Four schools were selected to showcase on the idea in Mnazi Mmoja. This was 2011. So the first showcase was done at Mnazi Mmoja in 2011, and it was only four schools which attended. For first time, we have regional exhibitions. This is the first time we have regional exhibitions here in Morogoro today. We only have 12 projects among 30 projects. We have selected 12 projects which showcase today in Morogoro region. As a regional coordinator for Morogoro, I am convinced that this regional exhibition in Morogoro will be a huge exhibition later.
Pia baadhi ya miradi yenu ambayo imevutia sana. Mojawapo ya lengo kuu la mradi ni kuhakikisha kwamba inatatua matatizo katika field au katika sekta ambayo muibuaji wa tatizo analenga kuitatua. Sasa katika kipengele hiki inahitaji kujitoa, kwa sababu kuna michakato ambayo lazima daima utaizingatia ili upate matokeo yenye tija kwa umma. Mnahitaji kufanya uchunguzi wa matatizo mengi zaidi yanayogusa sekta za maisha ya wanadamu katika sekta mbalimbali. Mfano, leo hii tunahitaji maboresho zaidi kwenye mifumo yetu ya elimu. Changamoto zipo, lakini tunatakiwa kuitoa elimu yetu katika mfumo wa tuliourithi tangu zama na zama kuingia kwenye mfumo wa kisasa wa kidijitali utakaokuwa na mfumo ulioboreka zaidi katika kutatua matatizo ya jamii. Tuna sekta nyingi sana zinazokuwa ukiondoa elimu. Kuna sekta ya afya inahitaji wanataaluma nyinyi vijana ambao mtapata nafasi kupitia utaalamu wenu wa kuweza kusimamia hii sekta. Na kikubwa kabisa ambacho naweza nikawashua watu wote mnaosoma science, soko lenu la ajira ni kubwa sana. Sekta ya science na mazao yake mnayoyazalisha ni sekta ambayo ndio inayotakikana katika soko la ajira. Katika maisha ya mwanadamu tuna sekta mbili tu ambazo tunaziangalia. Sekta ya utaalamu ambayo kubwa inabase katika tafiti za sayansi, na sekta ya pili ni ya usimamizi na uongozi. Kwa hiyo mtu anaye opt kwenda kwenye mazingira ya kusoma arts analenga kwa ajili ya kutoa maarifa katika mambo ya kijamii na uongozi. Lakini wengine ambao wanaenda sekta ya pili ya science yenye kuzingatia tafiti, maarifa mapya na documentation ya maarifa hayo kwa kizazi hiki na kijacho, unakuwa umejiwekea mazingira bora zaidi ya kukaa katika kizazi cha kisomi. Ndio maana niwakumbushe wote hapa ambao mko sekondari, Dalton alipokuwa anapitia sifa properties za atom, aliona kulikuwa na mapungufu ambayo angeyaboresha zaidi, kwa sababu mojawapo msingi wa kisayansi unapitia kazi za wenzako, unafanya mazanio hypothesis, baadaye unachakata kupata matokeo ambayo unaamini yanakubalika. Ndio maana Dalton theory yake ilikuwa challenge, baadaye tukapata Dalton amended theory katika mambo ya atom na elements kwa ujumla. Vivyo hivyo mna wajibu huo. Kuna vijana nimeona hapo mnapitia kuchakata kuzalisha mbolea kupitia changamoto mbalimbali. Kuna kipengele, kuna watu wamenionyesha wamechakata magugu maji kwenye maziwa yetu, namna ambavyo anaweza kuwa processed kupata kipengele cha kupata mbolea katika uzalishaji wetu. Vivyo hivyo kuna wengine wametuonyesha namna ya kustore naturally mazao yetu ambayo yanaweza akaharibika, lakini unaweza ukastore kwa mazingira rafiki na kuweza ku maintain quality ya mazao hayo, nutrients zake, na kwa mtumiaji kuweza kuenjoy kama ambavyo ametarajia. Ningependa kuwatia moyo mchana wa leo vijana wote ambao katika mko kwenye Young Scientists of Tanzania kwamba mna fursa ya kubadilisha principle ya maendeleo. Inaanza kwenye unit ndogo ndogo kama mnavyozifanya, mazingira madogo madogo mnavyoyafanya kuweza kufikia mazao au product kubwa zaidi. Niwakumbushe teknolojia ya leo tunayo enjoy Katika mitandao ya kijamii ambao vijana wengi mmeipenda, imeanza kwenye majaribio madogo madogo ya mabweni kule California kwa wale vijana ambao waliongozwa na yule muasisi wa Facebook. Ni vijana waliokuwa wanafanya trial and error katika mazingira ya kusaidia advances katika teknolojia zetu za mawasiliano. Vivyo hivyo nyinyi mmeweza kuonyesha leo project zenu ambazo zinalenga kwa advance baadhi ya teknolojia katika sekta ambazo mmezichagua. Baada ya kusema hayo, niwashukuru uongozi wa sekondari ya Mzumbe kwa kutupokea, lakini pia kipekee wale ma mentors, naomba msimame, niombe mpigie makofi kwa mara nyingine. Mentors, naomba msimame, wapigie makofi, ambapo walimu wetu hawa wamepambana kuhakikisha kwamba vijana wao hawawaangushi. Kaeni, asanteni sana. Lakini niwasisitize pia wale wengine ambao mko mmealikwa leo hapa, mjifunze kupigania hii fursa kwa ajili ya kuonyesha uwezo wenu wa kubuni, kuchambua matatizo, kuweza kupitia nadharia za wengine na baadaye kuja na miradi ambayo itakubalika kwa ngazi ya shule, itakubalika kwa ngazi ya wilaya, itakubalika kwa ngazi ya mkoa kama tulivyofanya hapa, na baadaye mpeleke mawazo yenu kwa ngazi ya taifa kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Niwashukuru sana, nawashukuru sana, naomba niwatakia kila lililo jema kwa ajili ya shughuli zingine za kitaaluma. Asanteni sana.
And Mganga Suka Jangu hold for the certificate of Mzumbe Secondary School. Ali Masare from Askofu Adriani Mkoba. Askofu Adriani Mkoba. Teacher mentor from Askofu Adriani Mkoba, Gerard Koki Aroko. Hold on for the school certificate, Askofu Adriani Mkoba, the same person. From Lupanga, we have Salim Bakari Hassan, Alimu, Emmanuel Matias Mahande, come on the stage.
Inspiration, twins doing the project together.
Jamani, pigeni makofi sana kwao.
Makofi mengi.
Makofi tena kwao.
Makofi kwa kuwa na joto.
Hongereni.
Venance Simba. We have Maureen Maliki Mabuba. Maureen Maliki Mabuba. And we have Maurice Maliki Mabuba.
The second set of the twins. Okay. Second set of the twins. Wako mmoja alikuwa wanashare material pia. Yaani they are one.
Hawa pia ni ndugu wawili, wapigieni makofi wewe.
Clap hands.
Waongezee tena makofi, ongezeni makofi.
Teacher mentor from Kibaoni, Mwalimu. And we have also the certificate for school, Kibaoni Secondary School. Same person. Mwajuma Fadhili Rwegoshora from Ifakara.
Makofi yanapungua nguvu.
Deborah Baraka Kambi. And after that, we have the teacher mentor from Ifakara, Shadrach Bruno Kiando. And we have also the school certificate for Ifakara, the same. Bingwa Sisters, we have Anna Shumi. Also the school certificate for Bingwa, the same person. Makofi kwa mwalimu. Sylvester Sebastian Mtakila,